Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amelitangaza rasmi baraza la wasemaji wa kisekta ambalo ni baraza kivuli la mawaziri. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari huko katika hoteli ya Golden Tulip, amesema baraza hilo litasaidia kufuatilia utendaji kazi kwa maslahi ya wananchi.
Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu kwamba Katiba ya Zanzibar chini ya kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 2 a kimetamka bayana na kwa lugha fasaha kabisa kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatokana na wananchi wenyewe. Aidha, kifungu cha 10 cha katiba kimeweka bayana malengo muhimu ya kisiasa ya nchi bila ya kujali, bila kuzingatia chama cha siasa ambacho kitakuwa kinaendesha serikali. Miongoni mwa malengo hayo, kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 10b, ni kuondosha kabisa vitendo vya rushwa na utumiaji mbaya wa cheo dhidi ya umma kwa wale wote walio na madaraka. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande mwingine, ibara ya 7 ya katiba ya chama cha ACT Wazalendo inaeleza malengo na madhumuni ya chama ambayo inakiamuru chama kupigania takriban malengo yote yaliyoainishwa katika katiba ya Zanzibar katika kazi yake ya kuwa ni sauti ya wananchi. Ni kwa msingi huo ndiyo maana Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu iliamuru viongozi wa chama katika pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha baraza la wasemaji kisekta. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na maagizo hayo ya Halmashauri Kuu na uzoefu uliopatikana katika baraza la wasemaji wa kisekta maarufu baraza kivuli la mawaziri, kiongozi wa chama chetu ndugu Dorothy Semu ameamua kuunda pia baraza la wasemaji wa kisekta la Zanzibar baada ya kushauriana na viongozi wenzake. Na baada ya kufanya uamuzi huo, aliniagiza mimi mwenyekiti wa chama kufanya kazi hiyo ya kutangaza baraza hilo mbele yenu kama tunavyofanya leo katika hafla hii. Ndugu waandishi wa habari, jukumu kubwa la baraza la wasemaji wa kisekta ni kufuatilia utendaji wa serikali kisera, kisheria, kiutendaji na kuona jinsi gani sera, sheria, utendaji, maamuzi na usimamizi wa shughuli za serikali unaathiri maendeleo na mustakabali wa nchi yetu na wananchi, uchumi, ustawi wa jamii, usalama wa raia, utengamano wa kijamii, haki, amani na utulivu wa nchi yetu.
Kwa upande wa wateuliwa baraza hilo, wameelezea jinsi watakavyofanya kazi katika baraza hilo.
Naahidi kwamba tutafanya kazi vizuri, lakini tunaomba ushirikiano wa kila mtu, kila mwananchi, kila kiongozi, kwa sababu haya majukumu sisi tunapewa tu kusimamia, lakini ni mahitaji ya wananchi ya kila siku. Ukiangalia sekta hii ya tawala za mikoa, serikali za mitaa na mipango miji, ni sekta ambayo hasa hizi mbili za kwanza ni sekta ambazo hazijakaa vizuri, kwa sababu usimamizi wa serikali umekuwa na mtihani mkubwa sana. Hakuna uwazi kwa wananchi, wakati wananchi wanatakiwa wajue kila kitu.
Kwanza nakishukuru chama changu katika kutupatia nafasi hizi ili kuendeleza harakati zetu, lakini pia tunakwenda kusimamia ama kutizama kwa upande mwingine Chama cha Mapinduzi na ilani zao vipi wamezitekeleza, lakini vipi kero za wananchi katika mambo ya kilimo, mifugo na uvuvi, na vipi tutaweza kuwasaidia katika hali hiyo.
Baraza hilo la mawaziri kivuli lina mawaziri 16 na manaibu wake 16, ambapo waziri mwanamke mmoja na manaibu waziri wanawake 9. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.